Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu msanii Harmonize kwa sasa hivi anatamba na albamu yake mpya ya Ice School ambayo inafanya vizuri katika streams, lakini pia mtaani ambako tunafahamu kwa sasa hivi Harmonize ameweza kujizolea mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake za kimuziki. Sasa siku hii ya leo Harmonize ameweza kushangaza watu wengi baada ya kuweza kwenda katika ofisi za Wasafi Media na kwa ajili ya kutambulisha albamu yake mpya ya Ice School. Tunafahamu msanii Harmonize aliweza kutambulishwa kwa mara ya kwanza katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, na baadaye aliweza kujiondoa na kwenda kuanzisha record label yake mpya inayofahamika kwa jina la Konde Gang. Na tunafahamu aliweza kuondoka baada ya kuondoka Wasafi, kulikuwa kuna tetesi kwamba alikuwa hana maelewano mazuri na Wasafi, na tunafahamu Wasafi inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, lakini leo hii ameweza kwenda katika kituo cha redio cha Wasafi Media ambapo alikuwa akifanya mahojiano kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinaruka mchana katika television, lakini pia katika redio ya Wasafi FM. Na leo hii ameweza kuzindua na kutangaza albamu yake mpya na kuweza kuomba mashabiki waweze kumsapoti na kuweza kumpa nguvu ili aweze kufanya kazi nzuri zaidi katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava. Swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi kutokana na kwamba wengi walikuwa wakiamini kwamba Harmonize baada ya kugombana na Diamond Platnumz basi hatoweza kwenda tena katika redio ya Wasafi kuweza kwenda kufanya exclusive interview, lakini pia kutambulisha kazi zake. Na ameweza kuwashukuru sana Wasafi kwa kuweza kumpa airtime, lakini akasema kwamba anaomba wasanii wengine pia wapewe wakati hivyo hivyo kama yalivyopewa ili waweze kufika mbali na kuweza kukuza mziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii Harmonize kuweza kwenda katika kituo cha Wasafi Media kwa ajili ya kutambulisha albamu yake mpya? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja.